Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu wa arda, sahaba wa Mtume, ambaye sahaba huyu daraja yake kufika hapo ilipofika ni kwa ajili ya ibada, pamoja kuwa alikuwa akidharauliwa na Waarabu wa Maka kwa weusi wake, kwa utumwa wake, lakini alipokuwa anafanya ibada akawa mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mbora katika vikao vya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi tukitaka kufaulu ni katika ibada, kulingana na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe ukitaka uwe mbora kuliko mwenzako, fanya ibada. Hapo Mola hatotizama asili yako, Mola hatotizama wewe uko vipi, bali Mola atatizama huyu amekuwa karibu kwangu mimi kiasi gani. Katika hadithu al-Qudsi, Mola subhanahu wa ta'ala anasema, kadhabani ya ibni Adama wa shatamani ibni Adama, amenisingizia urongo mwanadamu. Sisi tuna urongo tumemsingizia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha washatamani ibni Adama, na kuna matusi ambayo kwamba tumemtukana nayo Mola subhanahu wa ta'ala. Kisha akaeleza amma kadhbuhu iyaya, ule urongo ambayo kwamba Mola anaosema binadamu amemsingizia ni ule ambayo kwamba falan yuidani kama badani, huyu Allah huyu hawezi mimi kunirudisha, hawezi Allah mimi kunirudisha. Na kuna watu wako hivyo, mimi nikishakufa nikishaoza, nishamalizika, kurudi kama hivi nilivyo haiwezekani. Huu ni urongo. Kuna kisa huwa napenda kutolea watu, yule bwana aliyekuja na mfupa uliooza akamletea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia mfupa huu wa nani? Na wewe Muhammad unatuambia Mola wako ataturudisha kama tulivyokuwa. Haya, niambie mfupa huu utarudishwa namna gani Muhammad? Allah akamjibu kupitia maneno yake, qul yuhiha alladhi anshaaha awwala marra, Mtume mwambie huyo bwana ataurudisha huo mfupa yule ambaye kwamba aliyeuanzisha mara ya kwanza. Na katika kurudi sisi binadamu kuna amali atakana tumpelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya kuelezwa sisi asili yetu, uwe ujue asili yako ni ya wapi na huko nakokwenda wapeleka nini. Ndio hii hadithi imekuja, Mtume aeleza mambo mawili, akakueleza wewe ni nani, alafu akakueleza tofauti yako na daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni amali peke yake. Sasa urongo huu Mola anausema, mwanadamu amenisingizia urongo, yeye anafikiria siwezi kumrudisha. Utarudishwa na Allah, Mola atakurudisha hivyo ulivyo. Kisha asema wa amma shatmuhu iyaya, ama binadamu kunitukana mimi Allah, ittakhadha Allahu walada, kuwa Mola na mwana. Wengi wakidhania sisi tuko katika sura za binadamu. Kuna mtu anakuambia Mungu ametuumba katika picha yake. Kila wahasha, Mola hawezi kutufanana, Mola hatufanani sisi, na hakuna aliyewahi kumwona Allah na hakuna anayemjua Allah, bali yeye anajijua yeye mwenyewe. Lakini sisi ametuumba ni miongoni mwa viumbe vyake ambavyo kwamba viko duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba kwake ajabu, Mungu anaweza kuumba kwa sababu na bila sababu. Sisi tumewekewa sababu. Uwezo ukajiuliza kwa nini Mungu atuwekee sababu? Kwa nini Allah atuwekee sababu? Kwa sababu binadamu ni kiumbe kishindani. Sisi ni washindani, Sheikh. Ukiambiwa hivi watako fanye hivi, ukiambiwa hivi watako fanye kwa kichwa chako hivi. Ndio binadamu. Na Allah akamweleza ndani ya Qur'an, akthara shay'i jadala, hapenda mjadala. Na miongoni mwa mjadala anaopenda, anapenda kuuliza kwa nini? Kwa nini? Mbona imekuwa hivi? Kwa nini hivi?
Haiwezekani bana, mbona hivi? Ndio binadamu asili yake. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona mwanadamu ni kwa nini akamwekea sababu ya asili yake. Lakini baadhi ya mufassirina ambayo kwamba wenye kufasiri aya za maumbile ya binadamu, hata wengine hukwambia ile asili ya mwanadamu labda hata sio, labda wewe kuwa wewe asili yako tumesema ni nutfa mani, yaweza kuwa labda ni sio, ni Mungu ameweka tu sababu ili usiulize kwa nini. Kwa sababu gani nimesema hivi? Alipoumbwa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, ameumbwa bila mama wala baba, akatokamana na mchanga. Utapata mtu alikuwaje? Kwa nini Mungu akamwekea sababu ya kuwa ametokamana na mchanga? Lakini alikuwa Mola anaweza kusema kuna Adam afaka, kuwa Adam na Adam akawa Adam, lakini Mola akaweka sababu. Ukija kwa Nana Maryam kumzaa Nabii Allah Isa, tumezoea mume na mke paka wakutane ndio kupatikane binadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamleta Nabii Allah Isa bila baba na binadamu akaja. Kwa nini? Bimaana paka kuwe na kiumbe cha kiume ndio kupatikane mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona binadamu ni akthara shay'in jadala, haswa katika mambo yake ya kudura zake, akatwekea suala la mume na mke. Mwanadamu atapunguza presha ya kuuliza kwa nini. Haya, niambie mimi na mtoto, so automatically utajua huyu ana mke. Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu yeye alimuumba akamjua yeye ni nani, na yeye akataka kumfahamisha mwanadamu huyu ajitambue yeye ni nani. Ndio pale ibada utakaponandiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sote atakana tuseme sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Taa za Mola zikija tii, amri ya Allah atakana ikija usikize, usiwe mpinzani, kwa sababu wewe si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe ashakwambia nimekuumba na maji ambayo kwamba matoevu.